Nianze mwenyewe. Haya, twendeni inshallah. Shika mkono hapa hivi. Hivi. Shika mkono, shika mkono. Tunacheza yani hapo tunafungua msikiti tunacheza. Tembea hapo. Haya. Hivi. Na huku mstari mwingine. Shika mstari mwingine hapo, mstari mwingine. Wewe nyosha. Nyosha hiyo, nyosha sawa. Hivyo hivyo. Hivyo angalau wazee wafurahi bwana. Mbona mfurahi bwana? Wazee wa Haile vipi jamani? Nyosha mstari. Alafu nyosha mstari hivi. Mkono. Mkono. Shika mkono wako, yani maana yake tunashikana. Sawa? Shika mkono. Shika mkono wa mwenzako. Hivyo.
Inshallah tumefurahi na mapokezi yenu mazuri na mahaba yenu makubwa sana, kuwapenda wageni, kuwapenda Ahlu Bait Rasulillah, na tuishuhudia juhudi yenu kuweza kuharakisha chombo kama hiki kwa muda mchache kuwa tuko tayari. Alhamdulillah, natamani leo angeweko hapa shekhe letu, rais wetu, sijui furaha yake ingekuwa namna gani. Hatungaliweza kuitabiri furaha yake, lakini insha Allah huko alipo Mungu atamfurahisha na yeye anafurahi, sababu katika mambo alochangia na yeye, kwa hiyo kheri yake itamwendea. Sasa hapa tuko katika ufunguzi na tuko watu wengi, tuna wazee wetu hapa kijijini, tuna masharifu wetu ambao kwamba wamekuja hapa. Insha Allah, kama ni wazee wa kijiji hapa, mtamchagua mzee mmoja katika wazee wenu ambaye aweze kuwakilisha, ikiwa ni shekhe wetu Sheikh Wakata, kama Sheikh Wakata au kama yoyote ambaye kwamba mtamuona ndiye ambaye kwamba anastahili kuweza kutumikia jambo kama hili.
Shawakata
Na sisi hapa tuna masharifu wetu ambapo tutamchagua mmoja katika wao aweze kutangulia katika jambo kama hili. Alafu ustadhi wetu, nani ustadhi akusomea hapa?
Mwenyekiti.
Ndio huyu mwenyekiti. Baada ya kufungua, mtamkabidhi ufunguo, na ujue hili ni jambo zito, jambo kubwa, nataka usimamizi wa hali ya juu sana, na ni mzigo juu yako. Likifaulu basi thawabu itakuwa kwa wewe, na Mungu hajalia kuweza kufeli jambo kama hili, sababu ni msikiti. Kwanza msikiti hauna budi usaliwe sala tano. Sala moja ikiwa kusaliwa basi ni madhambi katika msikiti, majabu ni msikiti. Kisha msikiti una kazi yake kama tutaelezwa kwa ndani insha Allah, tusipoteze wakati. Sasa masharifu wawili au Saidi na Saidi, mtaangaliana ni nani ambao kwamba tuwakilisha, na wazee nani, angalia mmoja nani atawakilisha, wachangulie pale aweze kutufungulia msikiti, wamkabidhi funguo shekhe wetu, kiongozi chetu. Insha Allah mambo tena taendelea kwa ndani.
Said Mustafa kwa niaba ya babake na Said Saleh
Haya, nani mchaguliwa?
Nenda.
Haya,
kwa niaba.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walhamdulillahi wa subhanallahi la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar walhamdulillah.
Tuingie polepole, tutawahi tu, tutafika tu, tuingie polepole, tutaisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sogeni mbele kidogo. Waje tupige nafasi. Songa mbele, songa, songa. Songa. Sijui vijana mna kasida? Ah? Pana kasida? Ah? Ah. Bismillah. Aje mbele, aje mbele. Njoo mbele. Njoo mbele.
أستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا مولاي.
المسيئين قد جاءوك. يا الله يا ربي يا عليم، لا بسرار في القلب مخفيا، مولاي يا ربي كل الورى رحيم، أزل عطايا سماوية. الله يا سيدي يا رسول الله يا مولاي عند الله يا مولاي المسيئين قد جاءوك ذنبي أستغفر حكم تاجر من الحكيم، لا بقدر في الكون مغضيا، مولا بها الرضا منا لازم بالقول والفعل والنية. الله يا سيدي يا رسول الله يا مولاي الجاه الله المنسين قد جاءوا ذنبي الله يا أول الخلق يا خاتم، لا يا من معاليه علويا، لا لي قصد بك أتى به فهيم، وعلوم حضرتك غيبية. يا سيدي يا رسول الله يا مولاي يا من له الجاه عند الله المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, baada ya shukrani nyingi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kwa wingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dalili na alama zadulisha kwamba wazee wa kijiji hiki cha Haire na watoto na mashababu na kina mama na wasichana ni watu wenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kutanguliza mambo ya kheri, kuweza kusimamisha jengo kama hili kwa haraka iwezekanavyo ni dalili moja ya kwamba mwampenda Mwenyezi Mungu, ni dalili moja mwampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa kila alochangia kwa mawazo, kila alochangia kwa kauli, kila alochangia kwa neno, kila alochangia kwa pesa yake. Wala usione kwamba ulitoa shilingi 1000 kwa ni kitu kitate ulitoa. La, hakuna kitu kitate ambayo kwamba utakuchanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote ukitanguzacho mbele ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya kheri ni kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, man bana lillahi masjidan kamithli ushi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utoto wa msikiti huo ukawa ni mfano wa kiota cha popo, hata mguu hauingii. Ule msikiti namna mdogo uliojenga ukawa kama kiota cha popo, basi bana Allahu lahu baitan fil janna. Siku moja Saidi Hassan Badawi katika mashehe zetu asema hakuna msikiti kama kiota cha popo, sababu hata kuingia mtu kwa usali hata mguu hauingii. Maana ya hadithi hii ni ule ushauri wako uloutoa katika lile jambo. Basi umetoa ushauri tu, umekuja hapa kwa kutoa ushauri fulani, basi Mungu atakujengea nyumba peponi. Umeleta jiwe moja, yani umetoa shilingi 1000 yako ya Tanzania, katika kupigwa mawe nawe ikawa imeingia ile, labda amepewa kibarua ndio amelipiwa, basi Mungu atakujengea baitan fil janna. Wa halumma jarra, na mengineo, na hayo hayakomi, yaendelea yaendelea. Ukawa ukaja token zimekatika, msikiti taa imekatika, ukalipa kalipia tayari. Mwenyezi Mungu hataki kutoa deni. Namna hiyo, namna utaitolea, umechukua fagio tu ukafagia msikitini, tayari na wewe utajengewa baitan fil janna. Ni mambo makubwa sana mlofanya, ni mambo kwamba mmeyafanya matajiri hushindwa wengine kuyafanya mambo kama haya.
Tunaomba Mwenyezi Mungu awalipe ujira wenu katika mambo kama haya hapa duniani na kesho kiyama. Kubwa, tukijenga msikiti huwa ni jukumu tumejibandika. Tutakapojenga msikiti huwa tayari ni jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu tumejibandika, hatuna budi tulitekeleze jukumu lile, wa ila tutapata madhambi. Jambo la kwanza, vipindi vyote vitano haina budi kusaliwe. Haikusaliwa tutapata madhambi. Kuadhiniwe, tuwaaminishe msikiti kwa mambo mbalimbali, kwa dua, mashehe zetu, walimu zetu mlioko hapa, kusibaki kwamba msikiti ni kuingiwa kusaliwa vipindi vitano alafu kutokewa. La, kuwe na madarasa hata kwa siku, kwa wiki mara moja, pangiwe darasa. Kuwe na madarasa katika vipindi vitano, pana kipindi kimoja tunao darasa ili kujiendeza kwa elimu, kuweza namna gani kwa kusoma, kuweza namna gani kujua vipi tutasali, vipi swala inasihi, vipi kadha wa kadha wa kadha. Na nyoyo za dulisha ya kwamba ni nyoyo za penda elimu, si wanawake, si wanaume, si wazee. Kila ukitizama sura unazoona ni sura ambazo kwamba zahitaji elimu. Kwa wale walimu zetu walioko hapa, ni majukumu yenu mufikishe dawa na muwe na mazoezi kuweza kuwazoeza watu kufahamu kwamba leo siku fulani tunao darasa msikitini saa kadhaa. Wanawake mwapangie siku yao, wanaume kila siku tukutana na wao, huwa hawana haja ya siku, ni haja ya vipindi tu. Kipindi fulani utakuwa na darasa yako, wala si lazima darasa kuwa ni mwanaume leo jua wewe, wala si lazima kitabu fulani kwamba lazima lile ambalo kwamba wewe walijua lifikishe. Na wazee hapa kwamba tuko karibu hapa, ambao kuna majirani hapa, tuhuisheni huu msikiti, tusalini nyumbani, hata kama ni ubaridi, njoo msikitini. Unajua pana thawabu zake mbali za kuja msikitini, pana thawabu mbali ambao kama zinakuja msikitini tu hizo. Kisha pana thawabu na sala. Kuna sahaba aitwa Abdullah ibn Umm Maktum, huyu kipofu, akaomba kwa Mtume kwamba yeye kipofu na hana mtu mara nyingi akumleta msikitini, basi baadhi ya sala kama alfajiri na isha, na Madina wakati huo si Madina ya sasa, visima viko barabarani, mijijoka, wanyama. Wallahi niruhusu nisali nyumbani baada ya sala fulani. Tuomba sawa. Alipozunguka atakurejea, Mtume akamuuliza, njoo, waisikia hayya ala sala? Yani adhana waisikia? Kama yeye naisikia, kama zingine mtu akuleta msikitini. Kwa hiyo tusitosheke kusali majumbani. Ikiwa kuna udhuru, msikiti uko mbali, leo tayari msikiti uko karibu, huna udhuru huo. Tumalize, takurefusha kwa sababu nimeinuka tu mimi, wala sikuomba ruhusa kwa masharifu, nile shoki tu niloona ya nyoyo zenu, basi ndio imeniamsha tu, sikujua nafanya nini. Mtanisamehe masharifu.
Bwana mmoja katika wali min awliya illah, tena alikuwa ni maskini. Katika umaskini wake amemiliki nguo mbili tu yeye. Nguo moja huiweka kwa ajili ya kusalia Juma, na moja ameiweka kwa ajili ya kusalia Idi. Tena nguo nyingine za kazi kazi, takriban nguo tatu. Siku hiyo kumenyesha mvua, mvua, mvua nzito sana. Alfajiri sema siwezi kusali nyumbani, kwa maana kwamba sharia ya kuruhusu ikiwa hali namna hiyo ruhusu, lakini pana katika sharia pana ruhusa na azma, sio yeye akawa anao azima, sikusali nyumbani, wata ndio msikitini, kwa sababu hakuzoea. Na ikiwa hakuzoea kusali nyumbani, umezoea kusali msikitini, hata kaisali ile sala nyumbani bado huwa na wasiwasi, imeswihi haiku toka na mvua yanyesha. Alipokuja mlangoni, amefika msikitini, kumbe pale katika karibu ya mlango ile mvua ilikuwa na nguvu, kumefuka ishimo fulani hivi, weka mguu, ameanguka, nguo zote zimetota. Akarudi yake nyumbani, badilisha nguo, akafikiria, sio katota tena na hini, sina nguo nyingine, mimi baki na nguo moja, watasalia hapa nyumbani. Sasa shetani babaisha, katoka kija msikitini, akaja mlango wa pili huko, ule bana shimo, na yeye ni mzee, kutaka kupita tayari kumbe na hapa na shimo, naanguka tena, nguo zimetota, ile ya kusalia Juma. Ana nguo moja ya Idi tu, moyo wake wamzungumzia nafsi, basi kuna lazima huko yaanza nafsi kumpa mawazo na kumpa fatwa za Kiislamu.